Karibu Tuzo Online.
Mchezo umeuonaje?
Mchezo sio 50-50, siwezi kusema 50-50 kwa sababu mtani kaongozwa sana. Mchezo naweza nikasema ni 70-30.
Yani 70?
70 kwa Ahly. Mtani hana kitu. Na mtani bado hajaweza kuutumia uwanja wa nyumbani.
Bado?
Hajaweza kuutumia uwanja wa nyumbani. Au naweza nikasema hajaiweza michuano hii ya kimataifa. Kwa sababu mtani game iliyopita, I mean, ndo mara yake ya kwanza kuingia katika makundi katika michuano hii. Kwa hiyo mara yake ya kwanza, lakini hajafanya vizuri. Game ya kwanza akapoteza, game ya pili ka draw nyumbani.
Kwa hiyo hiyo nafasi yao kwenda robo finali.
Na sioni anakuja kucheza na nani game inayofuata?
Anacheza na Medeama.
Medeama wapi?
Ghana.
Medeama kampiga mbabe wake juzi leo jana jana kamfunga jana Medeama mbabe wake.
Juu.
Medeama anamfuata. Nani anafuata Medeama nyumbani, si ndio? Huoni kama Medeama anaweza akachukua pointi zake kama kawaida?
Lakini matokeo ambayo ameyapata Yanga na nyinyi pia mmewahi kuyapata hapa kwa Ahly kwenye michuano iliyopita.
Ahly mimi kwangu simuogopi kwa sababu Ahly nimekutana naye mara ngapi? Mara sita eh? Kashinda mbili kwake, nimeshinda mbili kwangu. Nimedraw naye moja, kadraw naye moja. Kwa hiyo mimi Ahly sina wasiwasi naye kabisa. Ahly kwangu mimi namuona mtu wa kawaida. Yaani mwenyewe pia akija anajua anakuja kucheza na mkubwa mwenzake.
Unadhani changamoto ya Yanga ilikuwa wapi hasa kushindwa kupata alama tatu nyumbani leo?
Viungo vyao vilipotea. Azizi alikuwa hayupo kwenye fomu kabisa. Yaani mimi katika point nikianiambia man of the match kwa Yanga nitampa mwenye siku yake Baka. Baka alikuwa anacheza vizuri na pesi kule nyuma. Lakini ukija huku hapana. Hapana, yani kulikuwa pabovu kabisa.
Kwa hiyo hawezi kabisa kutoboa.
Sidhani, yani asilimia 20 kwa 80 Yanga kutoboa.
Umezungumza au kupata sare uwanja wa nyumbani kwamba hawawezi kutumia. Tumeshuhudia game yenu ya kwanza pia mlitoa sare hapa, lakini pia nyie leo mmetoa sare kule. Matumaini kwa klabu yako yako wapi?
Matumaini kwangu yako vizuri kabisa kwa sababu anayeongoza kundi kama sikosei, gemu ya Wydad bado haijachezwa eh? Inachezwa saa 4. Matokeo ya Wydad na ASEC Mimosas atakavyotoka ndo nitakaponipa mimi mwangaza mzuri. Kwa sababu mpaka sasa hivi anayeongoza kundi ana pointi ngapi? Ana pointi 4. Si ndio? Anaongoza kundi ana pointi 4. Waliokwenda kukutana kule moja na moja, moja na ngapi? Ana sifuri. Akishinda nani ASEC Mimosas inamaanisha 4 4 2, mimi niko kati. Nina uwezo kwa na game zangu mbili nyumbani bado, si ndio? Lakini pia akishinda Wydad anakuwa na 3, si ndio? 3 4 0 kwa ngapi? Kwa mbili, bado nafasi naiona kwangu vizuri tu kabisa.
Nyie hamjioni kama nyinyi na Yanga bado mko mule mule kwenye hesabu za tuki waki?
Mimi sina cha tuki waki. Mimi kwangu hapa napaweza. Na pointi 2, kumbuka mtani na pointi ngapi?
Moja.
Ah, basi.
Lakini umedraw nyumbani na ASEC FC kawaida kwa mnyama.
Nimedraw nyumbani na ASEC. ASEC anajulikana. ASEC anajulikana. Haisio timu mbovu.
Na lakini michezo ambayo umebakisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa tunajua yote ni michezo migumu sana.
Kwa wenzangu ni migumu, lakini kwangu mimi sio migumu.
Bwana, shukrani sana.
Kwangu mimi sio migumu. Wydad anakufa hapa. Inajulikana Wydad anakuja amekufa hapa, tumeenda kule tukadraw naye, tukatoka naye moja moja, tukatoka kwa mako. Kwa hiyo mimi kwangu sina wasiwasi naye. Huyo anayekuja mwingine naye sina wasiwasi naye kabisa.
Sasa mategemeo ya Simba sasa hivi tutegemee nini?
Mimi nachukua pointi zangu 2 6 hapa nyumbani, alafu natafuta draw zangu ugenini.
Je, unamuona mtani wako Yanga African akipenya katika hatua ya makundi na kuelekea robo fainali?
Hizo ni asilimia 20 kwa 80. Yanga ana asilimia 20.
Je, Simba unaipa asilimia ngapi?
Mimi kwangu 50-50. Kwangu mimi 50-50.
Bwana, Yanga walimtamani sana Al Ahly wakati anacheza na nyinyi, wakasema huyu ndo tulikuwa tunamtaka. Kwa namna ambavyo umemtazama leo vipi?
Akajipange. Atuulize sisi jinsi ya kucheza na Al Ahly.
Kwani unahisi wamefeli wapi leo?
Atuulize sisi. Yani wao wakae chini na mwalimu wao wajiulize. Kwa sababu hawezi kusikiliza kwangu. Wamvute mwalimu wao wamefeli wapi. Kumbuka anatoka hapo anaenda Cairo.
Wewe umeenjoy ball?
Sija enjoy kwao, nimeenjoy kwa wageni. Wageni wamecheza mpira, yani lile goli walikuwa wanalitaka wao wenyewe. Lile goli. Kwa hiyo yani hata ingekuwa wageni wanataka kushinda hii game zaidi ya moja wangeshinda.
Al Ahly leo?
Lakini Ahly shida yao walikuwa wanataka draw hapa nyumbani, walikuwa wanataka draw ugenini. Wakifika nyumbani wana shughuli yao mnaijua.
Bwana wewe tumeona umevaa msuli, Baka umemwonaje leo? Siku yake, mwenye siku yake.
Mimi man of the match kwangu kwa Yanga still nitampa Baka. Kacheza vizuri kabisa.
Amekukosha.
Na, yani kacheza vizuri kabisa. Pesta alikuwa apiti. Kama unakumbuka ile goli limetokea huku lakini hakuwa Baka. Kwa hiyo Baka amecheza vizuri. Hana shida.
Nje ya Baka nani mwingine ambaye amekukosha?
Labda Diarra. Labda Diarra. Azizi leo Nampa asilimia 20 Azizi. Azizi alikuwa kachoka mapema sana tangu kipindi cha kwanza.
Lakini wameforce acheze kwa sababu ni mchezaji mkubwa. Pengine wangemtoa Azizi, wangepata matokeo mazuri.
Hapo wamechezea uchezaji ukubwa. Wangemtoa Azizi tena.
Wangemtoa Azizi, wangepata matokeo mazuri.
Amewakosa kosa
Amewakosa kosa nani?
wale Al Ahly.
Kawakosa kosa wapi? Amewakosa kosa wapi?
Kuna mashuti fulani hivi alikuwa anapiga.
Ah, tajiri bwana.
Bwana basi wape neno moja basi watani kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Wajipange. Yaani watuulize sisi jinsi ya kuvuka kwenye makundi. Alafu tutawafundisha.
Bwana shukrani.
Poa poa.
Kukipata kwa uwezo wao. Mimi siwezi kuwalaumu, wamekutana na timu bora sana katika bara la Afrika.
Lakini expectation yao ni kwamba walikuwa wanatarajia kutoka na alama zote tatu dhidi ya hawa Al Ahly. Wanasema nyinyi mfupa ambao umeushindwa, wao wanakuja kuonyesha ukubwa wao. Unaweza ukalizungumza vipi hili baada ya wao kutoa kile ambacho nyinyi mlikifanya hapa kwa Mkapa, lakini pia kwenda kule Misri nako mkakifanya kile kile?
Ukisema kwamba ukikompea mchezo wa Simba na Yanga kwamba kukutana na Al Ahly sio kipimo sahihi. Kila mtu ana plani yake na kila kocha anakuwa na plani yake kwenye anapokutana na mpinzani. Kwa hiyo Yanga walijaribu kucheza plani yao ambayo imekwenda kufeli kupata pointi moja katika group stage ambao wanakutana na majanti wakubwa katika bara la Afrika. All mimi nafikiri mashabiki wa Yanga wasiendelee kuwalaumu sana wachezaji wao, waendelee kuwasapoti kwa leo, kwa sababu mimi nimeona kwa asilimia kubwa hakuna kosa lolote, ni mistake ya kawaida. Mawasiliano kati ya Djigui Diarra na Mwamnyeto alikuwa ni makosa ya kawaida kwenye mchezo. Kulikuwa kama light Djigui Diarra angekuwa na mawasiliano kumwambia Mwamnyeto miss, na mimi kusingekuwa kuna mistake. Lakini mchezo wa mpira wa miguu huwa ni mchezo wa makosa. Panapotokea kosa, adui wako anakwenda kukuadhibu. Ndio inavyotokea, na mimi naamini kabisa wasiwatoe mchezoni. Bado Yanga ana nafasi, anaondoka anakwenda kucheza na Medeama, bado anaweza kufanya kitu na akarudisha matumaini katika group stage, mwisho wa siku akaqualify kwenda robo finali. Na mimi bado Yanga wana nafasi katika nafasi hii.
Medeama amepigwa tatu na Al Ahly, jana amemtandika Belouizdad 2, lakini anaenda kukutana na Yanga ambaye amepigwa na Belouizdad, lakini pia leo ametoa sare na Al Ahly. Mechi inakuja, umesema unawapa bado matumaini. Wewe kama shabiki wa Simba ambao umekuja kuisupport Yanga usiku wa leo, unaweza ukaiona Yanga inaweza kufuzu kutoka katika hatua hii ya makundi kwenda kwenye hatua ya robo finali?
Lolote linawezekana. Tukiangalia mimi timu yangu msimu ulioisha tulifungwa mechi ya kwanza na Raja Casablanca, tukaenda tukafungwa na Horoya, lakini tukaja tukafanya mapinduzi ya kumfunga Vipers ndani nje. Mwisho wa siku sisi tukaondoka na Raja Casablanca kwenda robo finali. Kwa hiyo kwenye mpira huwa lolote linaweza kutokea. Mimi huwa sipendagi kuongea vitu vya ushabiki, napenda kuongelea sana ndani ya pitch timu inafanya nini. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa sana, wanajituma, na waangalia walivyofungwa goli waka come back faster kwenda kusawazisha goli. Unaangalia ni mchezaji gani ambao wanajua tuko hapa ndani ya uwanja, nje kuna mashabiki zaidi ya milioni 30 40 wanakuja kutusapoti. Kwa nini tusijitume, tusitoe damu na jasho kuhakikisha tunapambania logo yetu ya Dar es Salaam Young Africa? Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kama shabiki mdau, mshabiki wa Simba, na vile vile mimi huwa sipendagi timu, napendaga mpira. Huwa natanguliza sana kusema kwamba lolote linawezekana ndani ya Yanga. Wachezaji wakiongeza juhudi, hiki ambacho wamekitoa leo wakienda kukitoa kwa Medeama wanaweza kukipata kile ambacho walitarajia.
Pointi moja kwenye kundi ambalo wapo, lakini pia Simba akiwa na pointi 2 kwenye kundi ambalo yupo. Yanga akiwa nafasi ya mwisho, lakini Simba baada ya kuvuna pointi hizi za leo tunamsubiri Wydad tuone naye atavuna nini, watakuwa katika nafasi gani. Unaona vilabu vyote hivi viwili vya Tanzania vikienda katika hatua inayofuata, hatua ya robo, zote kwa pamoja, ama kuna mmoja anayebaki?
Hapana, siwezi kukata tamaa kwa vilabu vyote viwili kwa sababu Simba ana pointi 2, ameshacheza mechi 2. Ina maana tunaangalia game ya leo usiku kati ya Wydad na ASEC. Tunamwombea Wydad ashinde ili mimi najua leo ndio giant katika kundi letu. Tumuombee yeye aqualify au sisi tupate na katika tugombee nafasi moja. Mimi na hakika Simba bado ana nafasi, ili mradi tu yale makosa ambayo yanafanyika kule, kama leo mechi ilikuwa ya kwetu kabisa, tushinde kabisa. Ila mapro wangu nahisi kabisa kwa haya mabadiliko benchi la ufundi ambayo yamefanyika, taratibu taratibu watajoin na kukaa vizuri. Kocha kuna kitu amekiona kwenye mechi ya leo, ndio mechi yake ya kwanza ya ushindani ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi siwezi kuwa drop wachezaji wangu, naamini watakaa vizuri kulingana na hiki kipindi ambacho tunapitia. Wachezaji kisaikolojia wataenda kukaa vizuri na hatimaye Mungu akitujalia tunaweza kuqualify robo finali system.
Okay, umesema mechi ya leo ilikuwa ni mechi yenu. Nadhani mlifeli wapi kwenye mechi ya leo kama ilikuwa ni mechi yenu na mkatoa sare?
Of course, yani pale mbele ndo pana shida. Ukiangalia muunganiko bado una shida mbele pale. Leo kocha alianza na mfumo wa 4-4-2. Ina maana alikuwa anataka kukamata mchezo. Na ni kweli tulikamata, tulidominate mpira vizuri sana, ila finishing ya kwetu ilikuwa ni mbovu. Kulikuwa hakuna mtu wa kutuliza timu mbele pale. Baada ya kufanya sabu ya kumtoa Saido kuingia Chama, kidogo timu ikawa imeonekana uhai na tumepoteza nafasi nyingi sana. Na haya mashindano ni makubwa, unapokuwa unapokosa nafasi zaidi ya 1 2 3, Unategemea kufeli katika pambano. Ninaamini kocha wangu Benchika, mtaalamu wa makombe, mtaalamu wa CV mengi, amekuja kuikamata timu katika mechi hii ambayo ameiona kule nchini Botswana. Kuna vitu ameviona, baadhi ya wachezaji atakaa nao room na kuweza kuwapa mbinu zaidi katika game tunakutana na Wydad. Naamini kuna vitu tutaenda kuvionyesha vitu vya tofauti kidogo.
Neno lako la mwisho kwa vilabu vyote viwili, kwa mashabiki lakini pia pamoja na timu kwa maana viongozi.
Of course tukisimama hapa tunasimama kama taifa. Kwa hiyo ule usimba na uyanga tuweke pembeni. Kuna vitu fulani lazima tuweke uzalendo mbele. Naamini kuna watu ambao wanaweza wakawa tofauti na mimi, lakini mimi huwa siku zote ni msema kweli. Mimi naitwa Simba, naitwa Sam Simba, lakini huwa napenda kusema ukweli. Tusimame tuendelee kuisupport timu zetu. Kama mashabiki wa Simba tunapitia kwenye nyakati ngumu, lakini naamini baada ya benchi la ufundi kufanyika, Benchika amekuja na wataalamu wake ambao najua yeye nyuma yake wataenda kufanya kitu kizuri ndani ya wachezaji wa Simba. Tuendelee kuisupport timu yetu, ile Simba ni ya kwetu. Naamini katika hii mechi ambayo imechezwa leo kuna vitu kocha ameviona na atakwenda kuifanyia kazi, na hakika tutafanya vizuri na timu itakaa vizuri. Angalia leo kiufundi, yani kifiziko wachezaji kidogo kama kuna vitu vimeanza kuingia. Kwa hiyo mimi naamini back to back hizi zitajaribu kuwajenga wachezaji wa Simba, watakaa vizuri. Nikirudi kwa watani wangu Yanga, Yanga wana timu nzuri, wana timu bora, wachezaji wanajituma, wana spirit kubwa sana ya ushindi. Wamenifurahisha jinsi gani ambavyo leo wamefungwa dakika moja na kwenda kusawisha baada ya dakika tatu. Ni kitu gani ambacho unaona mchezaji anaamini kabisa kutanguliwa kufungwa goli sio kupoteza point. Wameenda kusawazisha yale makosa ambayo wameyafanya kati ya Mwamnyeto na golikipa wake kuto kupeana mawasiliano. Naamini kwenye mpira ni jambo la kawaida. Ninaamini kwenye mechi zinazokuja watafanya vizuri inshallah. Hamna shida sasa.